Nilivyopata taarifa mwanzo, taarifa inasema viongozi wa Simba wamekamatwa. Patrick Rweyemamu ambaye ni meneja pamoja na Suleiman Matola kocha msaidizi. Nikauliza swali, kwa nini wamekamatwa? Kuna kosa gani wamelifanya?
Wamelifanya.
Wale viongozi wa Simba waliokuwa mle uwanjani hawakutaka kuja kunisikiliza. Yule mlinzi aliyekaa pale getini hakufungua mlango. Kwa hiyo sisi tulibaki nje na hao polisi watatu waliokuwa na gari ya polisi kwa ajili ya kuwarescue wale wakawa wametulia pale nje. Kilichofanyika, meneja uwanja alitafuta extra key akafungua, akaongozana na polisi mmoja mwenye nguo za kiraia kwenda kufungua kule waliko kufungiwa wale vijana watatu, wakawachukua ili waende kuwahoji polisi kwamba kwa nini wanaonekana maeneo yale.
Mia.
Kabisa Tunu, umeeleza vizuri kuhusiana na sakata ambalo linaendelea pale Mwanza. Mechi ya ligi inachezwa leo, Simba na Pamba. Pamba ndio wenyeji, lakini yametokea mengi sana jana. Kwenye eSports mlifanya kazi nzuri sana na kuna taarifa ambayo imetolewa ambayo ilikuwa inatembea sana jana, lakini pia kuna taarifa pia kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Jana mlizungumza na meneja wa uwanja pia wa CCM Kirumba pale Mwanza, lakini yote kwa yote, mwisho wa siku leo kupitia makao makuu ya michezo tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa. Sasa kabla ya kwenda kwa mkuu wa mkoa, tupitie taarifa ya Simba ambayo jana waliitoa.
Na kabisa.
Tulizungumza na Ahmed Ali usiku, lakini wakaja wakatoa taarifa hii.
Ndio.
Inasema uongozi wa klabu ya Simba umesikitishwa na vitendo visivyo vya kiuungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo.
Ndio.
Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu ya NBC, Simba tulipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho ambao ndio leo dhidi ya Pamba, lakini hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani. Pamoja na jitihada zote za kuwasihi kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba hawakukubali na kuendelea kusalia uwanjani wakijifungia katika chumba cha mikutano. Muda mfupi baadaye, mazoezi yakiwa yanaendelea, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi waliokuwa na vyeo mbalimbali, huku wengine wakiwa na silaha, walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelezo ya msingi wanakwenda kufanya nini. Baada ya timu kumaliza mazoezi na kutaka kuondoka uwanjani, gari la polisi lilizuia msafara wa wachezaji na makocha, huku wakiwakamata na kuwapandisha kwenye gari lao meneja wa timu Patrick Rweyemamu na kocha msaidizi Selemani Matola, ambao waliwaachia baada ya mabishano. Simba tunalaani matumizi ya nguvu yaliyotumika katika sakata hili na kuwakamata maafisa wa klabu yetu bila sababu za msingi, kwani jambo hilo linaonekana kama jitihada za kudhoofisha timu yetu kuelekea mchezo wa kesho. Iweje mkuu wa mkoa ahusike na uzuiaji na uvunjifu wa amani licha ya kuwa vyombo vya dola vipo? Picha za kuonesha tukio husika zipo na zitatolewa kama ushahidi wa matendo haya. Ikumbukwe kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji FC na shabiki wa wazi wa timu ya Yanga. Hiyo ni paragrafu ambayo Wilson Oruma aliondoka nayo hiyo jana. Simba tunalaani vitendo vya matumizi ya dola katika mpira wa miguu na tunawakumbusha viongozi wenye mamlaka kutumia mamlaka yao katika njia sahihi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club.
Sawa.
Mmeisikia hiyo. Nilisema tuanze na hili kwa
Na
Sawa.
sababu moja kwa moja linamgusa mkuu wa mkoa ambaye leo tutamsikia hapa kwenye Sports HQ.
Tumezungumza naye.
Kuna taarifa pia kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Nafikiri pia tumeisoma.
Sasa kwa sababu tuna sauti ya mkuu wa mkoa, hakuna sababu.
Hiyo taarifa sasa inakuwa
Tutamsikia mwenyewe akieleza tukio lenyewe lilikuwaje.
umeelewa?
Yani kwa mbili mbili, kwa mbili mbili imeisha.
Tutakuja tumsikie
Yaani taarifa imetoka kwa mkuu wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Alafu sisi tumezungumza na mkuu wa
Yaani
mkuu wa mkoa mwenyewe
mkoa. Ile taarifa inakuwa iweke pembeni kwanza kidogo.
sasa ile si ya kusoma. Hii sasa anazungumza.
ya sauti kabisa.
Ya sauti.
Kwa hiyo ya kusoma inakufa na ya kusoma ya Simba inabaki sauti.
Lakini labda kama hatujaja kumsikia mkuu wa mkoa, tuulizane tu. Tuulizane tu labda kidogo.
Sitaki kusikia hilo swali lako tena.
Tuulizane, labda unisaidie Wilson. Hapa tayari kuna ukakasi. Yaani jinsi mpira unavyopelekwa kwenye hoja ya Simba, tulivyosikia Simba wanavyolalamika.
Ukakasi lazima.
Yaani maana yake ni kama watendewi haki.
Yeah, hii nafikiri jambo ambalo liko wazi. Si ndio? Na Binafsi hata mimi nilivyoiona, of course maswali yalikuwa ni mengi sana. Simba nilivyopata taarifa mwanzo, taarifa inasema viongozi wa Simba wamekamatwa. Patrick Rweyemamu ambaye ni meneja pamoja na Suleiman Matola kocha msaidizi. Nikauliza swali, kwa nini wamekamatwa? Kuna kosa gani wamelifanya?
Wamelifanya.
Nikaambia hawa jamaa wamemgomea mkuu wa mkoa Saidi Mtanda.
Wamemgomea namna gani? Nini hasa ambacho kimejitokeza?
Yes.
Tutakuja kumsikia mkuu wa mkoa hapa kwa kile ambacho amekizungumza.
Yes.
Shikilia hapo hapo mzee wangu.
Nashikilia.
Najua una mengi ya kusema.
Nashikilia.
Abisai, kamatia hapo hapo, kamatia bomba hapo hapo. Ko hapa na hili sakata ambalo limejitokeza hiyo jana kati ya Pamba Jiji ambao ni wenyeji wa Simba Sports Club, mechi ambayo inapigwa leo hii, lakini mambo yalianza hiyo jana nje ya uwanja kabla ya mechi yenyewe sasa kwenda kushuhudia zile dakika 90.
Ndio.
Sasa tukasema hapa tukamsikilize mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda anasemaje. Ni miongoni mwa maswali ambayo Wilson John Oruma alikuwa
Ndio.
Ndio. Na so alifuata nini uwanjani?
anajiuliza. Kwani alienda? Si tumeambiwa amefika saa 11 na meneja wa uwanja.
Ndo kaenda.
Alienda.
Hata kama
Sasa meneja wa uwanja mmoja jana alituambia ameishia nje, hajaingia uwanjani.
yeye mwenyewe hata yeye mwenyewe hapa anasema, hebu msikie kwanza.
Leo.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza ni mlezi wa Pamba, bado hainiondolei majukumu kwamba swala la ulinzi na usalama wa wananchi na wageni wanaoingia ndani ya mkoa wa Mwanza ni jukumu langu namba moja kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Mwanza. Nikiwa ofisi ya mkuu wa mkoa nilipigiwa simu na baadhi ya watu ambao ninaamini ni watumishi wa halmashauri kwa sababu ninawafahamu. Nikawauliza kuna tatizo gani, wakaniambia mkuu, sisi tulikuwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba, wakati Simba wameingia katika uwanja sisi tulikuwa hatujatoka. Kwa hiyo sasa milango yote imefungwa na mabaunsa wa Simba wale wanaoitwa mabaunsa wako hapa, wamepiga madirisha, wamevunja vioo, sasa wanapiga milango ili watutoe, ili watupige. Lakini kimsingi sisi hatukuja hapa kuihujumu timu au whatever the reason. Kwa hiyo tunaomba usaidizi wako kwa maana ya kutusaidia kuturescue katika situation hii. Sasa mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama niliongea na RPC kwamba kuna watu wamestaki pale uwanja wa CCM Kirumba, lakini mimi ninafahamu masuala ya mpira. Ningekaa nyumbani na kuagiza kwamba polisi fanyeni hivi, baadaye wangesema mkuu wa mkoa ambaye ni mlezi wa Pamba tena ni mshabiki wa Yanga ametuma polisi kwenda kuharibu mazoezi ya Simba, kwa sababu kama zoezi la kuwatoa hao watu lisingefanyika kwa uweledi pale uwanjani, ninaamini ningelaumiwa sana. Kwa hiyo nilisogea pale uwanjani na bahati nzuri nikuta mashabiki wengi tu wa Simba wamefungiwa mlango, hawaruhusiwi kuingia ndani. Na mimi nikakaa nao pale nje napiga nao story. Kwa hiyo ile geti kwa sababu limefungwa, viongozi wako ndani mle na wanafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi nilimuomba mlinzi apenyeshe tu, ninakuomba waambie viongozi, mkuu wa mkoa yuko hapa, anamhitaji kiongozi walau mmoja azungumze naye, na ishu yenyewe ni kuwaondoa wale ambao wamefungiwa kule na ambao wanatupigia simu kwamba usalama wao ni mkubwa, whether wamevunja sheria au hawajavunja sheria, lakini swala la kuangalia usalama wao ni swala la kipaumbele changu mimi kama kiongozi na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Kwa hiyo wale viongozi wa Simba waliokuwa mle uwanjani hawakutaka kuja kunisikiliza. Yule mlinzi aliyekaa pale getini hakufungua mlango. Kwa hiyo sisi tulibaki nje na hao polisi watatu waliokuwa na gari ya polisi kwa ajili ya kuwarescue wale wakawa wametulia pale nje. Kilichofanyika, meneja uwanja alitafuta extra key akafungua, akaongozana na polisi mmoja mwenye nguo za kiraia kwenda kufungua kule waliko kufungiwa wale vijana watatu, wakawachukua ili waende kuwahoji polisi kwamba kwa nini wanaonekana maeneo yale wakati siku hiyo ni siku ya Simba.
Haya, mheshimiwa tumemsikia.
Ndio maana alienda uwanjani, alipigiwa simu na watu wanaofanya kazi halmashauri ambao yeye anasema ni watu wa Pamba.
Kwa hiyo ni kweli kwamba mheshimiwa alienda na askari polisi
Tumsikie tena hapo akizungumzia sasa kuhusiana na kina Matola na nini kukamatwa.
kukamatwa.
Kwa hiyo baada ya Mazoezi kuwa yamekamilika, Simba akawa anaondoka. Yule kijana aliyevunja mlango, aliyewafungia wale na aliyetaka kuwajeruhi, ukasema na mwenyewe achukuliwe akahojiwe, kwa sababu kuna uharibifu wa mali umetokea. Kwa hivyo nafikiri kocha msaidizi hakutaka yule kijana ambaye ni mlinzi bouncer wa Simba achukuliwe, amevunja sheria, aachwe afanye anachokitaka yeye, kwa sababu yeye ni mlinzi wa Simba. Kwa hiyo tukasema hiyo haiwezekani. Akachukuliwa, wakaenda kuhojiwa, na tukaelekeza kwamba dhamana ni haki ya mtu, ahojiwe. Kama ana kesi ya kujibu itawekwa wakati mwingine, kwa sababu leo wao wana mechi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo adhaminiwe, halafu polisi wakijiridhisha kuna kesi, taratibu zinaeleweka, lakini hakuna haja ya kumweka ndani. Kwa hiyo wanaotembeza hayo maneno na hizo klipu ni washabiki ambao hawajui maana ya leadership, ni washabiki ambao hawajui hata nini kilichotokea. Lakini nataka nikuhakikishie, hajakamatwa kiongozi yoyote wa Simba, hajakamatwa Selemani Matola, wala meneja wa Simba hajakamatwa na hakupelekwa popote. Kwa hiyo ni kitu kiko wazi. Sasa mimi kwa sababu ni mlezi wa Pamba, pengine wengine wamenitafsiri vibaya, lakini mimi ni mshabiki wa Yanga wa muda mrefu, hakuna asiyejua. Pengine sasa uhusiano wangu huo wameuingiza katika kazi yangu, lakini hata hao washabiki waliokuwa wamekamatwa wanataka kujeruhiwa na wanatakiwa wapelekwe kusikojulikana. Mimi kama mkuu wa mkoa nisingekuwa tayari kuona hilo linafanyika. Kwa hiyo nilielekeza polisi wawasaidie kutoka pale. Sasa ukiniambia mimi nimevamia, mimi navamiaje kwenye mji wangu?
Mheshimiwa,
Ninavamiaje na kanuni ninaijua ya michezo?
ni mwanzo umesema hao watu walikuwa wamezuiwa na Simba walikuwa ni wafanyakazi wa halmashauri, lakini mwisho unasema ni mashabiki wa Pamba. Tushike lipi sasa?
Nilichokuambia ni kwamba wale ni watumishi wa halmashauri na wawili kati ya wale wanafanya kazi na timu ya Pamba.
Ndio.
Sija kueleza kwamba wale ni mashabiki wa Pamba, wale ni viongozi wa timu ya Pamba ya jiji, wawili kati ya hao watatu.
Sawa. Sawa, tumezungumza sawa mheshimiwa, tumezungumza na meneja wa uwanja, anasema waliokuwa wamezuiwa mmoja ni meneja msaidizi wa uwanja na wengine ni wafanyakazi wa pale uwanjani, lakini wewe unasema ni wafanyakazi wa halmashauri. Hapo sasa tushike lipi?
Wewe cha kushika ni kwamba waliopiga simu kuomba kuwa rescue, walionipigia mimi ni wale ambao ni viongozi wa timu ya Pamba ambao walikuwepo, walikuwa wanaomba rescue watoke pale uwanjani, lakini baadaye meneja, maana meneja alikuja baadaye. Sasa wakati huo huo yeye akawa anampigia simu meneja wake msaidizi ambaye na watu wa Simba wamemholdi kwamba wewe usiwafungulie hawa watu wakapata kuondoka, na wala viongozi wa serikali walioko nje usiwafungulie. Walimholdi na yeye. Kwa hiyo hilo swala la meneja na watu wake siwezi kulisemea zaidi, lakini najua na yeye watu wake na yeye mwenyewe alifungiwa nje ya uwanja.
Ndio.
Haya, mkuu wa mkoa tumemsikiliza. Hili maana leo ndo mechi yenyewe, kuna vitu vingi vya kujadili kwenye mechi. Tuone mechi itakuwa na mvuto wa aina gani.
Baada ya kumsikia Ahmed Ally na kumsikiliza RC Mtanda na nimemsikiliza meneja wa uwanja na nikasikiliza vyanzo vyangu vya kikachero, ni kweli watu wanaohusiana na klabu ya Pamba walikuwa uwanjani kabla ya Simba hajafanya mazoezi.
Mkuu wa mkoa, Oho.
Ni kweli Kachero, mimi nathibitisha. Ni kweli Simba walivyoona walitaka wale watoke ili wafanye mazoezi baada ya kuwajua ni watu wa Pamba. Lakini ni kweli kwamba wengine walionekana wamekuja kufanya ulozi kwa ajili ya Pamba kupata nafasi ya kushinda, kitu ambacho Simba hawakutaka kitokee. Ni kweli
Ambacho hicho cha ulozi ni kawaida kwenye ligi yetu.
kwenye ligi yetu, kwenye kuwadhibiti wasifanye ulozi, wakawa kwenye iko chumba chini ya ulinzi wa komando. Bwana, hawa wasitimize azma yao, sisi tunafanya mazoezi, watulie. Kwenye kutuliza zile ghasia, wale watu waliokuwa ndani wakaanza kuonesha wasiwasi wa usalama wao, ndio kupiga simu kwa RC Mtanda. Sawa? Sasa RC Mtanda amekuja baada ya simu. Bila simu RC Mtanda asingekuja uwanjani nje.
Na kuna sehemu kwa kuongezea, kuna sehemu kwa mkoa amesema kuna walitaka kuwapeleka isiyojulikana.
Umeelewa mpaka hapo? Hiyo ni kweli, mpaka hapo hiyo ni kweli. Sehemu isiyojulikana. Kwa sababu walionekana hawa wamekuja kujipanga Ajili ya kuwateketeza Simba kiulozi.
Hivi mtu ukipelekwa sehemu isiyojulikana unaambiwa kwamba tunakupeleka sehemu isiyojulikana.
Kwenye hasira zipo hizo. Sibiti lile. Kwa hiyo mpaka hapo ni kweli alichosema Mtanda kwamba RC amekuja baada ya kurespond simu.
Tunawapoteza.
Mpaka hapo ni kweli. Ukweli mwingine ni kwamba Matola na Rweyemamu hawakukamatwa, kuchukuliwa kuondoka, si kweli. Kilichotokea ni kwamba walivyokuwa ndani ya uwanja, magari ya polisi pamoja na gari la mkuu wa mkoa lilikuwa kwenye geti nje. Sehemu ambayo Simba walipotaka kutoka walishindwa kwa sababu kuna vizingiti vya gari na magari. Kwa hiyo Rweyemamu kama meneja wa timu alitoka kwenda kwenye gari ya polisi ambayo ilimshikilia komando yule wa Simba aliyekuwa amewashikilia wale watu wengine waganga wa Pamba.
Eti waganga wa Pamba.
Achukuliwe kuchukuliwa maelezo.
Kwanza Kipachero umethibitisha kwamba ni waganga.
Wapo.
Okay.
Kwa hiyo yule komando, issue ya uharibifu ni kuvunja vioo kwenye kile chumba kutaka kuwatoa wale. Umeelewa? Kwa hiyo yeye anashikiliwa kwa kosa hilo, akatoe maelezo hivyo. Hiyo ni kweli mpaka hapo. Kwa hiyo Patrick Rweyemamu alikuwa anatamani huyu asiende kwa sababu aliona anatimiza majukumu yake ya kuilinda Simba. Wakati Rweyemamu anachelewa kutoka, Matola ndo akaenda tena kwenye gari la polisi. Mpaka hapo ni kweli.
Na ndio video ikachukuliwa pale.
Baada ya vuta ni kuvute, polisi na RC Mtanda hawakuwa na shida na Matola wala Rweyemamu, wanawatambua ni watu wa Simba. Kwenye kubishana, yule mtu akamwambia lazima ashikiliwe pamoja na wale walioaminika ni waganga wa Pamba waende kutoa maelezo kituoni. Ndo Rweyemamu na Matola kurudi, RC kutoa gari na mapolisi, msafara ukatoka, zoezi likaisha. Kinachonogesha zaidi hii hali ya vuta ni kuvute ni RC kuwa mlezi wa Pamba, ambaye Pamba ni mpinzani wa Simba hii leo tunavyozungumza. Tena si tu mpinzani, aliyejizatiti kutaka kushinda.
Kwani mzigo si umewekwa mezani?
Balaa ilianza mechi ya Fountain huko. Sawa? Wamepata ushindi wao wa kwanza, wameonja asali. Mtiti unakuja kuendeleza mechi ya Simba. Bonus unaosema wewe imewekwa, nimesikia ni milioni 40. Umeelewa? Lakini kingine kinachofanya mjadala kuwa mkubwa zaidi na watu wa Simba kuwa na hofu ni ushabiki wa wazi wa RC Mtanda ambaye amesema yeye ni wa muda mrefu. Kwa hiyo watu wa Simba kwa sababu wanafahamu mpira wa Tanzania na ushabiki na ukubwa wa hizi timu, wana hofu huenda RC anaweza akawa na engineer hivi vitu.
Ni shabiki wa Yanga mmoja.
Hiyo ndio hofu ya wana Simba.
Na hofu of course inakuja tu katika mazingira ya moja kwa moja. Viongozi wa Pamba kiwanjani CCM Kirumba walikuwa wanafanya nini muda wa Simba kufanya mazoezi?
Wewe baba unajiuliza tu maswali.
Kwa sababu muda huo kikanuni ni muda wa Simba kufanya mazoezi, si ndio?
Wa Simba.
Na baada ya kutokea yaliyotokea, viongozi wale wa Pamba ilikuwa simu yao moja kwa moja kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, si ndio? Mtu mwingine angeweza kufikiria kwamba labda mawasiliano yangekuwa kwenda kwa viongozi wengine wa Pamba, kwa sababu yeye RC ni mlezi tu wa timu.
Au polisi moja kwa moja.
Yes, polisi moja kwa moja au viongozi wa ngazi za juu wa Pamba, si ndio?
Niliwaza hivyo jana kwenye esports, lakini nimekuja kugundua kwamba kwa sababu wale watu mule wa halmashauri na wanahusiana na Pamba, mtu wao wa karibu wa kumwambia ni RC. Sio kwa hoja ya cheo, ni kwa hoja kwamba ni mtu wao wa karibu. Alafu automatically na yeye mkoa,
Mtu wao wa karibu kuliko ni viongozi kuliko viongozi wa juu wa Pamba, kwa sababu RC ni mlezi tu.
sababu yeye ni mlezi wa Pamba.
Yes.
Na sasa kwa kwetu huku mlezi tunajua na nafasi kubwa kwa sababu analea vitu vingi, financial ya timu, ari, morale, uratibu fulani, mazingira nje. Kwa hiyo unakuwa na power.
Kwa hiyo hayo yote yalikuwa yanaleta maswali ya moja kwa moja.
Of course.
Pia ukihusianisha kwamba RC ni mlezi, si ndio? Lakini ni Yanga Afrika ambaye hana wasiwasi na uyanga wake.
Mwananchi. Kabisa.
Umeelewa? Yaani hapo watu wasihusianishe. Yaani yeye RC kuwa Yanga wala no, sio shida, kwa sababu
Haoni ni kashfa.
Yaani sio shida zake.
tunajua kwamba nchi hii
Na ile jezi hajavaa kwa bahati mbaya.
it's true.
Na imenyoshwa ina marashi afu akaja akavaa.
Ewa.
Tena
Yaani viongozi wengi nchi hii ni ama wa Yanga, kwa hiyo kuwa Yanga
Wanajulikana, yes.
so issue.
Wala hakuna shida.
wala sio issue. Umeelewa? Issue ni hiki ambacho kimetokea.
Tena.
Pamba wamegoma kutoka kiwanjani muda wa Simba kufanya mazoezi kikanuni, si ndio? Wamejifungia ndani kwenye vyumba, walikuwa hawataki kutoka,
Ulozi unatajwa.
na simu yao ya kwanza ilikuwa
Mtanda.
kwa RC.
Yeah.
Umeelewa? Na ukizingatia, ukiangalia msimamo ulivyo,
Unaona mpira wa Tanzania ndio hivi.
Tofauti ya alama moja kati ya Yanga na Simba.
Yeah.
Si ndio? Young Africans wametoka kwenye, wamekuwa na runs mbaya hapa. Wamepoteza mechi mbili mfululizo. Si ndio? Arasini Yanga, arasini Pamba. Si ndio? Na haya yote yaliyotokea. Yaani kwa nini Simba wasiwe na wasiwasi?
Lakini wasiwasi wao ulizidi baada ya kuona ile sauti aliyokuwa, I mean interview aliyofanya
Ile ya mwanzo. Sasa unaona
RC wa Mwanza, Mheshimiwa Mtanda alifanya interview akasema nataka niwahakikishie Pamba ataifunga Simba.
sasa ndo hapo nilikuwa nataka
Unataka kufanya ubaya hapo kidogo.
tumsikie sasa hii mpya anasemaje kuelekea mechi hiyo.
Ala, okay.
Ili turudi tena tutazungumza.
Niko mbele ya muda kumbe.
Na wao akili yao wanaamini kwamba labda kuna timu iko nyuma ya mgongo wa Pamba ili kuwakomoa Simba. Mimi ninachosema, Simba inawakilisha nchi yetu kimataifa. Kwa hiyo hata wachezaji wa Pamba wacheze mchezo kwa uungwana, wasiwaumize wala wasiumizane, kwa sababu wachezaji wa Simba wakiumia wataendaje kimataifa?
Ndio.
Lakini kwa hiyo kama ni mzalendo wa nchi yako ni lazima ucheze fair play, na yule ambaye ana uwezo uwanjani ataibuka mshindi. Simba wana hofu gani? Yaani hii yote ni hofu ya mchezo wa kesho.
Siku mbili tatu nyuma ulinukuliwa ukiweka wazi kabisa kwamba Simba hatoki Kirumba, na ulisema wazi kwamba mnawashukuru Tabora walioonyesha njia, wakubwa wanafungika, na ukasema Simba anakufa.
Hayo ni maneno ya kuchagiza, na ukweli ni kwamba, na hata wewe nakueleza na wala kwamba endapo Pamba inapata matokeo sisi wana Mwanza tutafurahi. Kwa nini tumeanzisha timu? Tumetumia fedha nyingi kuhakikisha kwamba timu inapanda daraja, lakini hatuwezi kupata matokeo kwa njia za ujanja ujanja. Sisi hatuamini katika hiyo, tunaamini katika fair play. Lakini swala la kuvunja vioo, swala la kuwakamata watu, polisi wamefika, waende over hao watu ili wakachukuliwe sheria. Wewe hutaki, unataka waadhibu wewe kinyume cha sheria. Je, ingekuwa wewe ungeweza kuliacha hilo? Na ili ukiintervene utaambiwa kwamba wewe labda unaihujumu Simba. Si hatuihujumu Simba, ila wanaovunja sheria kama ni wa Simba, kama ni wa Pamba, tutawachukulia hatua za kisheria, na hivyo ndio serikali inavyofanya kazi.
Mheshimiwa, wewe ni mlezi wa Pamba, kauli yako ni moja tu kwamba Simba anakufa.
Kwani hilo ni jambo la ajabu? Sasa nakuuliza swali, mimi timu ya Pamba imekwenda kucheza nikatoa bonus milioni 20, kaambia mkimfunga Fountain Gate serikali tutatafuta milioni 20. Nia ni kuwapa motisha wachezaji wetu. Kwa hiyo ninao uwezo wa kufanya hivyo pia, ninaweza kuchagiza, lakini at the end wanaokwenda kucheza uwanjani ni wachezaji 11 wa Pamba, 11 wa Simba. Lakini pia sisi tumesema fair play, mchezo mzuri wa kiungwana ndio jambo letu.
Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda akimaliza namna hiyo, tarudi hapa na kuja kuendelea kuzungumza.
Baada ya Pamba kuonekana kweli wana shida kuwa uwanjani kuna muda ambao sio wao kikanuni, kesi yangu nimeirest hapo. Hiyo ndio hoja kubwa. Vilivyofuata vyote nimevishavifafanua. Simba amepaza sauti mbele ya klabu ndogo ya Pamba ku issue za ulozi na kuhisi kuhujumiwa mchezo wake, na amepaza sauti sana. Lakini mimi naongelea sasa mpira wa Tanzania kiujumla. Hiki kilichotokea kwa Simba, nikinukuu maneno ya CEO wa Kagera Thabiti Kandoro, amesema yeye anaamini kila timu ina mganga kwa namna alivyokuwa na experience yake, ni ulozi unaaminika na figisu hizi za nje ya uwanja. Inawezekana leo Simba anaongea kwa sababu imetokea kwake. Swali la kujiuliza, je, yeye Simba huwa afanye kwa klabu nyingine? Na kama anafanya, why?
Yaani kufanya nini, ulozi au?
Scenario za ulozi na vitu vingine.
Nitaka niseme hivi, ishawahi kutokea videos kama hizi, mafujo ya mapolisi nini nini?
Kwenye ligi?
Ile issue.
No, yani huyu amezungumzia kwa Simba. Yani kwa Simba kufanya vitendo kama hivyo mpaka videos kutembea na nini.
Kuna issue moja ilikuwa mechi ya shirikisho, nadhani Orlando Pirates walitozwa fine ile, walielekezwa wao wanafanya vitu vya kuashiria ulozi. Issue ya kuwasha moto kwenye uwanja, unakumbuka ile issue ya CAF. Yeah, baada ya muda sijawasikia tena kwenye hiyo issue. Inawezekana wame transform huko. Lakini hoja tu ni issue za tunasema mambo nje kabla ya mchezo wenyewe kufika. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana leo hili la Simba limezungumzwa kwa sababu limeonekana. Lakini kuna klabu nyingine zinaendelea.
Lakini iende kwa club zote.
Yes.
Yeah.
Kuna haja sasa ya kubadilisha kanuni ambazo zitataka hivi vitu viishie. Na mwenye mkono huo Ni kila kiongozi wa klabu kwenye mkutano wao kuelekea msimu kuanza au kumalizika kwenye kuunda kanuni, kwa sababu inavyoonekana hivi sasa ikifika ugenini unakuwa ugenini kweli kwenye kila kitu.
Yeah.
Kama hizi kanuni hazitokuwa kali, hivi vitu vitaendelea tu na mpira wetu utakuwa yani utakuwa unategemea vitu vya hivi.
Sawa, tuende kwenye mechi Abdulrazak.
Tunakwenda kwenye mechi yenyewe, lakini pia mlinipa kazi ile, sauti ile ipo hapo. Kwa hiyo tuangalia na muda wenyewe. Ipo hapo kama mlinipa hiyo kazi.
Sawa, tutaenda nayo baadaye.
Sawa.
Alivyoshangaa kama hahusiki.
Kama hayupo.
Kwani sauti gani?
Yani kama kafika leo mjini.
Kwani sauti gani?
Kumbe ndo architect mwenyewe.
Mechi kwa mujibu wa Ally Kamwe anasema Pamba ni watoto wadogo sana.
Ally Kamwe?
Kwa mujibu wa Ahmed Ally anasema kwamba Pamba ni watoto.
Oh, Ahmed Ally. Nikajua Ally Kamwe naye kazungumza labda kuhusiana na hili sakata.
Bwana umetutoa unajua.
Basi kwa mujibu wake kwa idara ya Simba ni mechi nyepesi sana kwao. Pamba ni watoto wadogo, lakini kiuhalisia uwanjani unamuona Minziro ametengeneza timu yake, lakini sasa Wilson angetaka kusikia namna ambavyo mashabiki wategemee game ya leo na hii pressure ambayo imeanza nje ya uwanja. Tunakwenda kuona mpira mzuri ama itakuwa ni kukamiana sasa?
Na katika kukamiana huko Abdulrazak anakukusema Simba wako kileleni, Pamba wako nafasi ya pili kutoka chini.
Kutoka chini.
Yeah. Mimi nategemea mechi nzuri. Of course mechi nzuri kwa sababu pia ya hii pressure ambayo imeongezeka. Kuna bonuses nyingi ambazo zimetoka. Tumesikia bonus ya Pamba kuelekea kwenye game ni milioni 40. Si ndio?
Ndio.
Yes, nafikiri wachezaji season hii hawajawahi kukutana na bonus kubwa kama bonus hii kuelekea game ya Simba.
Tabora walikula 20.
Mechi Tabora walikula Fountain.
20 Ya Fountain.
Ile ya Tabora ya kumpiga Yanga. Kuna taarifa pia
Tabora wao walipata bonus ya 20.
Alafu kuna taarifa pia kwamba ikitokea Tabora wataifunga Simba, Tabora watapata milioni 50 bonus.
Kutoka kwa mkuu wa mkoa. Bwana. Hebu malizia hoja yako.
Elewa. Yeah, kwa hiyo mechi itakuwa ngumu na Pamba ameshinda mechi yao ya kwanza msimu huu. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Fountain.
Fountain.
Na of course ni mechi ambayo siwezi kusema sana kama timu imeamka. Yes, kwa mazingira ambayo yalipelekea timu ikashinda ule mchezo. Si ndio? Yeah, kulikuwa na kadi nyekundu. Kwa hiyo nataka kuona kweli kwamba ile mechi kuna kitu imeongeza kwenye kikosi cha Pamba. Pamba mimi nimeona kama ni timu ambayo imerudi nyuma. Kutoka kwa mwalimu aliyopita, mwalimu Goran, si ndio?
Kopunovic, yeah.
Yes, Kopunovic.
Kopunovic, yeah.
Wakati ule nilikuwa naona kama ni timu ambayo inacheza vizuri, si ndio? Inacheza mpira wa kuvutia sana, ambacho changamoto kwao ilikuwa tu ni kwamba matokeo yalikuwa hayapatikani. Na unajua Tunu, kwenye football matokeo huwa yanaalikana.
Ndio.
And sometimes mnaweza mkawa mnacheza vizuri sana lakini hampati matokeo mazuri. Kwa hiyo tendency ya kutopata matokeo mazuri au kupoteza mechi inakuwa na mwendelezo. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakiona kwa Pamba, lakini wamemfukuza mwalimu, amekuja mwalimu Minziro. Mwalimu Minziro amebadilisha ile squad ya Pamba, si ndio? Nafikiri kuna sehemu ambayo alikuwa anatafuta sehemu ya kuanzia, kwa sababu unaona sasa hivi timu ina field wachezaji wengi sana ambao wana mentality ya kuzuia kulikoni kuwa na mentality ya kushambulia kama ambavyo mwalimu aliyopita alikuwa anafanya, si ndio? Lakini mimi tangu alivyokuwepo mwalimu Goran sikuwa na wasiwasi kama itafika Pamba itashuka daraja, kwa sababu kwanza walikuwa na quality, walikuwa wanacheza vizuri, timu ilikuwa inafunga magoli. Changamoto pekee ilikuwa ni kwamba walikuwa wanaruhusu mabao mepesi, of which nilikuwa naona hii ni changamoto ambayo mwalimu anaweza kuitafutia solution, sio?
Ufumbuzi. Ndio.
Lakini as it is naona kama timu imebadilika kabisa. Imekuwa na mindset ya kuhakikisha tunazuia zaidi kuliko ni vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Unajua, ukiangalia kikosi cha Pamba sio kwamba wana wachezaji wabaya, ni kikosi ambacho kimesheheni players ambao wana quality, ambacho kilikuwa kinakosekana tu matokeo yalikuwa hayapatikani. Umeelewa? So kama na quality ambayo yako nayo, mwalimu akaja na plani nzuri hii leo. Binafsi nategemea mwalimu Minziro atupe kitu cha kuangalia leo. Yaani ile lineup ambayo iliyopita ambayo ina players wengi wa kujilinda, Aiache atupe mechi nzuri kiasi leo.
Hiyo inaweza kuwasaidia leo hii Pamba.
Yeah, of course inaweza kuwasaidia kwa sababu Simba ndo best team kuna ufungaji mabao 21, na timu ambayo imefunga mabao machache sana Pamba na yenyewe ipo imefunga mabao 6 tu. Timu ambayo imefunga mabao mengi Pamba ni ya tatu, magoli 13. Kwa hiyo namba zinatuambia Pamba anafungwa mabao 3 kuendelea. Hizo ni numbers. Lakini kwa sababu ni mpira wa miguu, Pamba wanaweza wakataka kuja na game plan nzuri kuwadhibiti Simba kwa hoja ya kucheza kwenye pitch ya CCM Kirumba. Lakini kwenye hoja ya kuwa na wachezaji wengi wa kujilinda, lineup ya Pamba iliyopita ambayo walishinda dhidi ya Fountain walikuwa na Mwaita Gereza, Bilal alikuwa anacheza kati na Orochum ambaye ni nahodha, Abraham alikuwa anacheza left. Kiungo alikuwa James Mwashinga, Pauline Kasinga pamoja na Antwi. Walicheza vizuri sana hapa katikati. Saleh Masud ndio talisman wa Pamba. Ametoa assist 2 na ndio anaongoza kwenye timu yao na amefunga 2.
What a player.
Amehusisha mabao 4. Joram pamoja na Mpole walikuwa wanacheza mbele.
Yo Saleh Masudi alikaribia kabisa kujiunga na Simba.
Yes, anacheza winga ya kulia. Ana kasi sana. Huyu ndio mchezaji ambaye Simba wanatakiwa mtazame. Ndio mchezaji ambaye Pamba wanamtumia kumpigia mipira mirefu nyuma ya defenders.
Na hata unakumbuka ile mechi ya Yanga, unajua ile mechi ilibadilika baada ya Saleh kupata kadi nyekundu.
Of course baada ya pale zikawa nyingi.
Yes.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani ule utamu wa ugomvi wa nje na Pamba leo walivyokuwa wanacheza tough game. Nadhani leo Simba wana mechi nyingine tough ya kucheza.
Tough ya
Wakishinda leo watakuwa wameshinda mara mbili.
sawa.